Leo tuna furaha kubwa sana kushirikiana na partners wetu ambao ni Bongo Star Search. Kwa muda miaka 5 nyuma tumekuwa tukifanya nao kazi, lakini mwaka wa 6 huu leo wanasherehekea miaka 15 kwenye hii industry ya kusaka vipaji Tanzania. Kwa hiyo kwa huu mwaka wa 15 ikiwa kama anniversary yao, tumeshirikiana nao kuvuka mipaka. Kwa hiyo leo tumezindua rasmi Bongo Star Search Beyond Borders, ambayo tunavuka mipaka kwa mara ya kwanza. Na kuvuka huko mipaka tumezindua Kenya kama mlivyoona kwenye mitandao ya kijamii, lakini tulienda tukazindua Uganda. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza BSS itavuka mipaka na kwenda Kenya na Uganda. Lakini kama mlivyoona pale ndani tumezindua na East Africa in general. Kwa hiyo hizo nchi zingine ikimaanisha Congo, ikimaanisha Rwanda na Burundi, wao watafanya online audition. Kwa hiyo usaili kwenye mtandao ambao watajirekodi clip, alafu wataweza kutuma clip zao na kupost na kushare ili tuweze kupata majaji pia wataweza kufanya nini, kuweza kupata watu ambao watawakilisha hizo nchi. Kwa hiyo ushindani utakuwa hapa Dar es Salaam. Kila nchi watapatikana watu watano, watatoka watu watano kutoka Kenya, watu watano kutoka Uganda, watakuja kushindana na watu kutoka Tanzania. Na ushindi huu utatoka top 50, top 40 na mpaka finali. Na finali yenyewe itakuwa tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2025, na BSS itaruka kupitia channel yetu ya ST Swahili Plus, lakini kupitia Kenya itaruka kupitia Rainbow TV, na kule Uganda itaruka kupitia Makule TV. Kwa hiyo hizi zote ni local channel kwa zile nchi husika. Sisi kama Star Times tumeshirikiana na BSS kwa sababu Star Times katika nchi hizo zitaja, Star Times inaongoza, na vile vile tuko zaidi ya nchi 20. Kwa hiyo hii ni stage moja tu, lakini Mungu akipenda baada ya kufanya vizuri huwezi jua tukaenda nchi zingine, na bila kusahau hauwezi kujua tunaweza tukaenda hata nchi zingine kubwa za Afrika. Kwa hiyo mimi naweza kuambia wateja wetu kwamba msimu huu sio msimu wa kuacha kulipia vifurushi vyao, kwa sababu BSS imekuja kivingine, ikiwa sasa ni BSS Beyond Border, si mchezo, East Africa. Asanteni. Arusha. Usaili utaanzia Arusha ambayo itakuwa ni tarehe 9 na 10 pale SG Resort, lakini vile vile Mwanza tutaenda tarehe 16 na 17, hiyo yote ni Novemba, la Cairo Hotel. Tukitoka hapo tunavuka mipaka sasa, tunaelekea Kampala, Uganda, ambayo itafanyika katikati pale City Center Kampala, ambayo itakuwa tarehe 23 na 24 Novemba. Lakini kutoka hapo tunavuka tena mpaka tunaenda Nairobi, ambao Nairobi itakuwa ni tarehe 29 na 30 National Theatre pale jijini Nairobi. Alafu kutoka hapo tutaenda Babati tarehe 6 na 7 Disemba, alafu tutamalizia na Dar es Salaam ambayo itakuwa yenyewe iko tofauti, ni siku tatu kwa sababu ya ukubwa wa watu kwa wengi, na wengi watatoka mikoa ambao mingine ambayo tujaenda kama Mbeya, Dodoma na huko kwingine, ambayo itakuwa tarehe 13, 14 na 15 Disemba, makumbusho ya Taifa. BSS ni platform kubwa sana na this time around mimi naweza kusema kwamba hii ni fursa kwa vijana, kwa sababu ukiangalia sasa vijana wanaenda kuonekanika East Africa, na hii ni kitu kikubwa kwa sababu nasema hivi kwa sababu tumevuka mipaka na BSS, na sisi tukiwa kama wakubwa kwenye hii biashara ya digital television kwa hizo nchi. Kwa hiyo hii ni fursa ya vijana kuonekana na kuonekana, tunasema kwamba kupitia BSS sio kuonekana tu, si lazima ukashinda, lakini zipo brand nyingi zinaangalia, kwa sababu hii ni TV content. Mwingine anaweza akaona kwamba huyu mtu naweza nikachukua kwenye engo hii, mwingine anaweza akaona kwamba huyu mtu mimi kama producer, music director, hawa wote wanaangalia show, wataenda kuangalia show. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba wawe na matumaini ya kuingia kwenye hii fursa ambayo ni kubwa sana kwao kuweza kujenga brand yao, kwa sababu sasa hivi anaenda kuonekana East Africa. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa kwa Watanzania na vijana Kwa sababu hakuna kiingilio, ni kipaji chako tu. Mimi nawasihi vijana wenzangu, njoeni muonyeshe vipaji vyenu. Si lazima kushinda. Wapo wengi ambao hawakushinda lakini walipita kwenye platform na wameonekana. Sasa brand imekuwa na imeenda mbele zaidi, kuonekana East Africa sio kitu kidogo. Wakimbilie fursa vijana.